Asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya. Ndani ya studio leo tunazungumzia matatizo ya ukuaji wa mtoto. Wataalamu wetu wamekuwa nasi na wanatufahamisha mengi tu. Muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunafungua laini za simu kukupa fursa wewe ya kupiga simu kuuliza swali lolote ambalo linakuwa linafungamana na ukuaji wa mtoto wako na vile ambavyo tumeelezwa. Nitakuja kwako Miriam. Kuna huyu anasema mimi niko na mtoto wa miaka 3 lakini akikimbia anaanguka anguka. Inaweza kuwa ana tatizo la ukuaji?
Siwezi kusema ana tatizo la ukuaji. Kuwa ya kwamba anakimbia, hiyo ni vizuri. Maanake kukimbia inatumia hii ambayo tumeita gross motor skills. Kwa hivyo kwamba anaweza inua miguu anakimbia ni vizuri, Inaonekana anakuwa vizuri.
Yuko sawa.
Pengine tu akuwe guided, aelekezwe, pengine asaidiwe kupunguza mwendo na ile area ambayo anakimbia pia iangaliwe, pengine kuna mawe, pengine kuna vitu ambavyo vinaweza mgonga. Kwa hivyo kukimbia, unless awe anaanguka tu, akishaanza ameanguka. Bas kama but, lakini kama ni kukimbia anakimbia, pengine ni kitu imemzuia.
Okay.
Kwa hivyo niangalie vizuri nini kinachomfanya aanguke.
Sawa sawa. Sasa nataka turudie katika hivyo vitu vyetu ambavyo viko kwenye meza. Tumesema kwamba watoto ambao mnawashughulikia wengine wana matatizo ya pengine kufikiria, kuzungumza, kushika vitu, yani kuwa makini. Wakija kwenu munawasaidia vipi? Na watoto kama wale wanapokwenda nyumbani, pengine munashauri mama kuwa makini kumsaidia mtoto wake kufanya mambo gani ambayo yatamsaidia kuwa sawa na hawa wenzake?
Asante. Kwa hii vile mnavyoona hii area vile iko, sana sana environment ya mtoto ama yale mazingira ya mtoto ni muhimu sana. Yanafaa kuwa rich. Rich ni tajiri, yawe iwe Yamejaajaa.
Yamejaajaa.
Usiweke nyumba yako unataka iwe spin span.
Sasa na watu wengi nao, mtu anataka nyumba yake iwe safi kabisa, mtoto akicheza kidogo vitu vishaondolewa. Sasa pengine ndo watu wanashauriwa uwe na chumba maalum ama eneo maalum mmelitenga kumwekea mtoto vitu kama hivyo.
Kabisa, ikiwa inawezekana ni uwe na mahali ambapo umeweka kando hapo, ni tunaita play area, mahali pa mtoto wako pa kuchezea. Lakini tunaelewa ya kwamba sio kila mtu atakuwa na nyumba kubwa ambayo anaweza kutenga. Kama huwezi kutenga room mzima, chumba kizima, basi tenga kona fulani. Na pia wewe ujiwachilie kidogo, unalea, uko na mtoto. Kama meza yako ya kioo unaipenda sana, songesha kando ama uweke kwa chumba chako cha kulala mpaka mtoto akue. Tunaita child proofing. Ufanye hiyo room yako iwe ina accept kuna mtoto kwa nyumba. Kwa hivyo room, mahali ambapo kuna mtoto panafaa kuwa bright, panapendeza, pako pamejaajaa yani. Mtoto akili yake inakomaa haraka sana sana. Mtoto akiwa kabla afike miaka 5 akili yake ina pick haraka haraka. Kwa hivyo uengage, inaitwa kustimulate hiyo akili iwe uwe mtoto si kuzubaa tu. Na wakati huu unaweza zungumzia hali ya kuangalia runinga. Manake watoto wengi wamepewa remote na ni kuwekwa pale kwa kochi na yeye anapewa remote, anawekewa Cocomelon ama simu. Na wazazi wanasema mtoto atajifundisha Kizungu. Manake tunajua tunapenda sana watoto waongee Kizungu. Nataka unasema Cocomelon atafundisha mtoto wangu kuongea Kizungu. So anasikiza tu, hatembei, haongei. So misuli haikomai, akili haikomai, yani ina affect sana kukua kwa mtoto. Kwa hivyo vitu kama hizi si vitu ambavyo ni ngumu sana kupata nyumbani. Kama unavyoona hapa nimeweka maharagwe tu, yale maharagwe ya kawaida. Maharagwe kwa kikombe. Na hii ni kitu ambayo uhitaji kwenda kununua, ati umenunua toy ya mtoto ya kucheza. Wakati uko na kitu kama hii, wakati mwingi tukiona watoto wetu wakishika, mtoto akishika kitu anaambiwa wacha, wacha. So mtoto amezoea kila wakati, hata anaogopa, anajishika tu. So saa zingine si ati mtoto ana tatizo la kukua, ni ile mazingira ambayo anakulia haimruhusu mwenyewe kuexplore. Kwa hivyo ni tuachilie watoto wetu. Wakati unatengeza maharagwe yako, gawia mtoto hata yale pengine yale mabaya unayochagua, unaweza mgawia, mwekee kwa kikombe kama hiki. Mwachilie anamwaga kwa kikombe kile kingine. Wakati anafanya hivi, inamsaidia kucoordinate macho na mkono. Manake lazima aangalie, sio? So akimwaga hivi inamsaidia because hauwezi kuangalia huku na bado unamwaga. Itabidi aangalie. So wakati tunasema kuna mtoto ako na ADHD ama ako na shida ya kutulia, Kitu kama hii itamsaidia kutulia. Wewe umempea, anaona ni kama anacheza, lakini unajua kusudi lako. Anapofanya hivi anatumia mkono wote, hiyo ni gross motor skills. Alafu pia anatumia vidole. Kumbuka atakapoenda shule ama atakapoanza kuandika utataka ashike kalamu, sio? Kwa hivyo kalamu si atashika na vidole. Vile anavyomwaga hivi ataweza kutulia. Manake asipotulia itamwagika kando na ataanza kazi ya kukusanya. Na pia zikimwagika kando utaona mtoto amekasirika, anaanza kukusanya. Hiyo pia inamfundisha kukua, inamfundisha kuwa mtulivu, Na kuwa makini.
Kuwa makini.
Kwa hivyo ni jambo rahisi tu, anamwaga, anamwaga tena. Hata hiyo sauti inatoka inamfurahisha mtoto. Kwako wewe utaendelea na kazi zako, lakini yeye pia ako busy na hapo anaendelea kusoma.
Sasa huyo ni mtoto wa umri gani?
Huyu, hii unaweza kuanzia kwa mtoto hata wa miaka 2, sorry. Miaka 2. Hapo because wakati mwingi tunaanza kuona hizo delays. Wakati mwingi sana huwa delays zinaanza kuonekana wakati mtoto wa kuanzia miaka 2. Ndio unaona kweli mzazi anaona hapa mambo hayaendi vizuri. So unaanza kumhusisha. Badala ya umwekee cartoon, mpatie kitu kama hii.
Lakini tahadhari pia Miriam, manake watoto wengine vitu kama hivyo watachukua atie ndani ya pua, mwingine atie ndani ya masikio.
Kabisa, ama kwa
Nadhani wakati tunapowapatia vitu kama hivyo tuwe makini na sisi tukae na wao.
Kabisa.
Isiwe kwamba mtoto basi naambiwa, nilisikia mtaalam asema nimpatie maharagwe akicheza, kwa hivyo yeye yuko busy kule.
Ndio hapo na ndio tunaongea kuhusu responsive caregiving. Sasa wewe usiwe unalea mtoto ni kama kamzigo. Wewe kaa pale, fanya mambo zako, mimi niko huku, niko busy na mambo yako. Kuwa responsive, kuwa present. Hata mwenyewe akifanya hivi unamuuliza, "Oh, imejaa. Kuna moja imeanguka, chukua."
Mnacheza pamoja.
Muengage, usimwachilie wewe uko busy na mambo yako, ama ni msichana wa nyumba umemwambia wewe nenda fua, mwachie na mambo yake. Hii atakula maharagwe mbichi ama atatia kwa mapua ama kwa masikio. Kwa hivyo tufanye ile inaitwa responsive caregiving. Be present, body, mind and soul, uwe pale.
Sawa. Mbali na hapo naona kuna mchele hapo pia umepakwa rangi.
Huu ni mchele ule wa kawaida tu, tumechanganya na food color. Maanake watoto tunajua wanapenda color. Wanapenda rangi sana. So hii nayo inasaidia, ni activity ambayo tunaita spooning. Mtoto anachota, anamwaga hapa. Kuchota tu. Kumbuka tunataka watoto wawe na zile functional skills. Unapata wakati mwingine mtoto wa miaka hata 8 analishwa. Hawezi kujilisha chakula, lazima achotoe chakula, ajaziliwe kwa mdomo, angojewe atafune. Lakini ukianza na mapema, anachota, anamwaga. So pia inasaidia hii tunaita fine motor skills. Anaweza kijiko, unaona vile nashika, sijashika kijiko hivi. So vile anavyoshika hivi, hivi vidole pia vitakuja kushika kalamu ama crayon. Kwa hivyo tunaanza na mapema. Anachota, anamwaga. Vile anavyofanya hivi inamsaidia kucoordinate. Macho inatoka kwa huu mchele uko kwa hiki kibakuli unaenda huku. Anarudia tena. Anafanya the same activity na akimaliza pia kuna ile tunaita tidying up. Bado unamfundisha, unamwambia kuna ule mchele umemwagika kando, chukua kitambaa, panguza panguza. So unafundisha functional skills wakati mtoto bado ni mdogo. So activity kama hii inasaidia kufundisha mtoto kumakinika, kucoordinate macho na mikono na pia ile misuli, ile midogo na ile mikubwa pia inaanza kutumika vizuri.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, tutarudi kwako baadaye utueleze vingine, manake hivyo naona kila mtu ameshika na ni kitu ambacho ni rahisi kupatikana nyumbani. Naona hapo pana mrija, sijui mrija huo nao una kazi gani?
Tumeongea kuhusu wakati watoto ambao wamechelewa kuongea. So sana sana huwa mtoto pengine.
Haya, sawa, tutarudi utueleze kabisa vizuri kazi ya mrija. Kwa hivi sasa naarifiwa kwamba kuna mshindi ambaye anatangazwa kwa hivi sasa wa lile shindano la Jipange na Viusasa. Kumbuka kwamba shindano hili limekuwa likiendelea kwa takriban wiki 2 sasa, na kwa hivi sasa pana mshindi ambaye anatangazwa katika eneo la Westlands. Hebu tusikilize na tumuone ni nani ambaye amebahatika kutangazwa kuwa mshindi siku ya leo.